Kuna mjamaa wangu alikuwa ameniambia inaitwaje, kuna time anaachilianga tu masiku ziende.
Bila kutaka kukumbuka ni lini.
You don't mind whenever the day is.
Labda hiyo tu inaweza kuwa possible kaa niko sawa. Unajuanga kama niko na luck ama niko sawa financially.
What do you mean kama uko sawa? Unasema liquidity inaweza fanya usahau masiku, you don't care. You don't want to know whether it's a Sunday or a Monday or Tuesday.
You don't care. Juu hii ingine inafanyanga ukumbuke ni lini kama kuna maziwa una expect. So you are keeping track of days.
Unangoja hiyo siku.
Uko very keen.
Ama unaanza kuwatch, unajua siwezi taka kuingia weekend nikiwa venye niko. Yeah, so I saw somewhere, I don't think it's in South Africa.
So
There is a guy who is claiming that if your wife or girlfriend is pregnant and you guys have done a scan, probably you've seen is a girl or is a boy, and you would want to change the sex of that baby while it's inside the stomach.
Huh? Yeah. Uh-huh.
He has the capability. He actually put a notice saying, he's called a Prophet Momba.
Not a doctor.
Yeah, he said a woman came to church last week in Kafue. She was pregnant with a baby boy and wanted a baby girl. She is 9 months. After prayer on Sunday to ask God to change him to a girl, today's scan showed its change to a girl. Then he said, God.
Nibadilishie hiyo.
Sitaki kijana, nataka ruracio. Weka msijana.
We, lakini hizi mavipindi jo za mapasta kwani haziishi?
Eh? No, sasa unajua hii ni crazy na ameendelea because I had to go to his page to actually verify that.
He has a page.
Yes, where he's communicating. He has said that since he said that communication, now so many women are calling him, asking to change the sex of, yes, of their babies.
Yeah. Very many pregnant women.
So nikasema mambo ni mingi. So there is one person in the comments who had asked the prophet whether now juu sasa mtoto tunasema ni kazi ya Mungu.
Yeah.
So Mungu ndiye alikuwa ameamua hiyo mayai itakuwa msichana ama mvulana.
Itakuwa msichana ama kijana. Yes.
So huyu msee alikuwa anauliza kwa comment, so there is a way you can reach God and tell him, badilisha hiyo creation ulinipatia.
Ni customize.
Yes, I'm not aligned to what you have chosen for me.
Yeah. Sikuwa nataka hii.
Yeah. So, and I think, I don't know when Africa, let me just say that, will reign on these kind of things because eh?
Na lazima ana charge, eh? Lazima alipishe maziwa.
Sasa hajaandika price list ama hapo, but amesema yani kitu ako capable kufa.
Kuchange. Kufanya.
Hiyo ni mambo yake, anapanga, anajua venye anafanya, anapiga communication.
Na Mungu changes zinafanywa.
Yeah.
Damn.
Yeah, so yeah, that's the way it is. Dunia iko namna hiyo.
Kwa sababu ni possible akupige kipindi.
Kiaje?
Si labda anaona hosi.
Unajua hapa kitambo, hapa mtaani kuna mtu fulani alikuwa anasema kama uko na ukedi, ukienda unatoa lakini 400.
400,000
Lazima miracle izindikishwe na maziwa.
na maziwa.
So ukishapiga so 4 unaombewa. Alafu unaambiwa enda ukapimwe pale Leon's Clinic.
Oh, kwa clinic fulani. Oh, nimedhani ni clinic inaitwa hivyo.
Eh?
Ehe, ukienda
Ukishaingia pale Leon's Clinic mzee, unaenda unapata
daktari nini?
unapigwa ni nini? Unaambiwa mzee uko on.
Ko negative.
Sasa so
Una celebrate mbaya.
sasa unajua
Unapeleka 100 ya shukrani.
so unajua lazima, lakini shida sasa ni unajua unaweza amua sasa tena kucelebrate tena upeane.
Like Thanksgiving. Oh, upeane. Kwambia ile siku yenye uli celebrate ndio uli mess. Au unafaa kusherehekea hivyo.
So it is happening, but I think Africa needs to really check on this thing unless it is allowed for a certain intention.
Yeah, man.
I think it needs to be checked on.
Would probably mtu kama mwenye ako in power, maybe a commander in chief, asikie kitu kama hiyo, ako na hiyo power ya kuambia huyu mtu wewe wacha upuzi.
Yes.
Anaweza hata kuwa akiingililia mambo ya ufalme wa mbingu.
Yes. No, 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 no. Hapana, hapana, hapana. You see, there are laws that govern the management of churches and everything. You understand? There are things.
Yeah.
You see, even Kagame said in Rwanda that if you don't have, kama hujasomea hiyo kitu tafadhali, hata kama uko na calling, uende usome, so that even when you are doing your theology teachings, you are coming from somewhere, from a point of information, not from a point of propaganda or hoodwinking worshippers that you can do certain things na kumbe wewe bado ukomboka.
Yes. Yeah. Hauwezi.
And I think for those people who are able to do miracles, I think we should really appreciate them. Then government should have their database. Unanielewa?
Wajiandikishe.
Yes. Me, I would be very happy if nikijua kuna jamaa anapiga hizo nani za ukweli, we will celebrate them.
Yeah. True.
Unanielewa?
Yeah.
Actually, hata anaweza fanya tu miracles watu wamu appreciate. I believe he would get more on appreciation more than hii ya kuitisha ati enda ulete ndio tukufanyie hii.
Ya kuitisha, Kweli.
Unanielewa?
Kabisa.
Because ukaenda usikie mokoro ameponywa ama mtu fulani, the way of appreciating will be bigger than actually unaweza sema huyu mtu ametusave 5 million ya India, wacha tumpige mita 2 jo.
Na ni out of nowhere. Utasema yeah. Hata unaweza kuwa tu ukikaa hivi useme ukiona simu ya mkoro wako ukumbuke venye mkoro wako ameishi kuteseka nini nini, na kuna jamaa alimponya, unamfinyia kitu.
Yes, ndio. So
To perpetuate.
yes. So actually governments, they can do that. They can regulate.
Design ma license za tei zinaandamwa, license ya hizo ma church zirevokiwe zote.
Good. Yes. Kama unafanya kama una you register fresh. Ndio. Na sasa ukiregister unasema capability zako, gava inakuletea sample, unapiga miracle kidogo hapo, alafu unapewa license.
Yeah. Specs.
Watu wanajua ile ni miracle house. Okay?
Yes.
Pale ukienda mambo fulani inafanyika.
Financial free,
Financial freedom inapatikana pale and success.
pale. Yes.
And you don't have to plant any seed or go and give your salary. Actually, you just need to go there na nini ukishapata, because I feel it should be working the other way around. I come without the seed, but with the faith.
Yeah.
If you do your things, you put your hands on me or iko fuel ama inaitwaje, iko kalotion unanipaka.
Yeah.
Nikitoka mzee, nimeenda nimeka bench, narudi.
Wakuwe wanalipwa kama ni miracle ikuwe inalipwa na commission.
Bas.
We nikishaunda maziwa pia wewe utaunda maziwa.
Maziwa mingi.
Sana.
Na mpaka kuna agreement.
Kuna afadhali ulipe percentage.
Unaona? Pale umekuja kuna mawakili mzee wanachora wanachora wanasema
Jemu anataka miracle ya kuomoka.
bas na ni hivi na hivi, tumemwambia ikiingia 30% ni ya organization.
Ni ya kanisa.
Mzee, ingekuwa biejo.
Kuliko hii ingine.
Na saa hiyo mpaka ma agencies zinaweza funguliwa.
Ma agency zifanye kazi gani?
Agencies, unaenda kwa agency unaambia ni miracle gani unatafuta. So they know the right person. Ni kama influencer.
Yeah.
So wanasema hii kampeni yako enda hapa.
The right person to do it ni huku.
There's a church in Naivasha.
Yeah.
Enda uone bishop fulani.
Mtu fulani.
Mambo yako ikienda fiti. So I think there needs to be regularization.
Some regulations.
Yes.
Juu hizo vitu majuu ndio ziko, lakini sidhani ni mob kama Afrika.
No, I can't remember seeing the last video of a crusade. But of course, when people say that, unaambiwa hao wameacha mambo ya Mungu, wameingia mambo ya anasa, na ni saa hii tu, baadaye ni wazungu tupu watakuwa wanachomeka pale.
Yeah.
According to some people, tutakuwa tu tunaona wazungu na ma Africa Americans na nini wakichome na wachinku.
Hell. Wakichomeka na wa China.
So if you question, that's how you'll be told.
Yeah.
But we actually forget that those guys actually brought the word to us.
They are the owners of the word.
Even the writings. Even when you buy a Bible, it's written where it has been printed. You will see the companies where they are.
Aziko huku.
Yes.
Huku ni translation tu.
Yes. So we understand. I'm a believer. Lakini vipindi jo ziishe, jo ziishe.
Vipindi hapana.
Ziishe. Ni muhimu ziishe.
Na unajua si ngumu kuona kipindi, ni rahisi.
No, yeah. No, watu waionagi.
Kipindi utaiona tu.
Unajua sasa hapo ni kama ile point unataka kitu na unataka shortcut na utaki kuquestion hii process, because umeambiwa pia ukiquestion hii process unaweza jamisha mzito na mzito tena sasa anaweza kutowaja hii ngori uko nayo, anaweza kurudisha kwa ngori ingine mwenda.
Hauna enough faith. Saja. Akuongeza ingine. Sema wewe uko na maswali mingi, wewe ni nini?
Wacha.
Unauliza nini?
You understand? Na then watu wamewekwa fear fulani. Sijui kuna clause inasema ati mtu mwenye amemwagiliwa mafuta ufai kuongea mambo yake ama kuuliza swali.
Mambo yake. Ati utakuliwa na ile ilikula wale mavijana walichekelea Elisha ni nini hiyo?
Radi.
Hiyo utapigwa.
No. So
Na unajua hizi vipindi zinafanyikanga, ina trend, story inaisha.
No, people must forget. Yes, because if you look at it, even some of those people, they have media licenses to do those things.
Yeah.
Their own TV stations.
They have their own TV station.
Yes, na vitu kama hizo.
Na ni mob. Sijui ama siku moja hebu jaribu, you know when saa yenye umeishiwa na internet ndio unajuanga zile vipindi ziko kwa TV mzee.
Unaingia kwa Signet. Inaanza kuoperate ama ni
Alafu inaonyeshanga TV nusu.
oh, venye ule videographer ile file amepeana.
Haijajaa kwa screen. Iko nusu. So ukiingia kwa hizo ma station bro, ni kaa zote 90% ni ma preaching.
Mawobe wobe. Haina noma. I think kila nyani na starehe yake. Yes, hivyo ndio nitasema because also in their defense they say there's nobody who have been forced to go and seek those services.
To give the nini. Yes.
It's actually people who wants to go and do that. It's actually a brother who wants to do well than his brother or his sister.
Yeah. Just miraculous. Chini ya maji.
Na ameambiwa wale utaandaliwa meza mbele ya manini.
Mbele ya maadui zako.
Yeah, so kila nyani na starehe yake. Waja tutasemaje, waja watu wapigwe vipindi.
Educate the ones near you. The wenye tu wanaweza. Wakikusikia ni sawa.
No, no.
Wasipokusikia pia ama
Sometimes you can even face a lot of animosity. Eh?
from even family.
Wewe, you need to be very careful how you are warning people.
Utaambiwa the devil comes in different forms.
Na amekupitia. Na nyinyi mnakuanga huko town mkifanya advert za pombe, show mnaita BARTALK nini.
Na unakunywanga pombe.
So according to those people, you have no moral authority to advise them on matters faith.
Yeah. To advise them matters.
Yeah, so mambo ni mingi, but I think wherever you are, please just know that God loves you.
Yeah.
And I don't think he loves you in that style. It's that some people are telling you
Yeah, and he does not need a broker.
or a bribe.
Yes.
Yes. Si mtu wa kufinyiwa. Unajua kuna mtu niliona akiuliza swali na ni swali legit. Akauliza mbona jo Saja mzee yeye ndio kila kitu ni yake, lakini ni kama anataka kutest akikufinyia kama unaweza mfinyia.
Na kila kitu ni yake.
Kila kitu ni yake, unaona?
So anakupima.
Na ukimfinyia ati anakurudishia zikiwa mingi. Because I want somebody who will tell me in church that please contribute your tithe, please come and contribute to the development of the church and expect no blessing. You understand?
Yeah.
Because you'll find some people have been tired of removing because probably they have really waited for the blessing for a long time.
Na iko na delay.
Unaona? Na wanasikia jamaa fulani. That's why even people move churches.
Juu blessings za huko zinakawia.
Huko na hii side ingine mzee ni one time.
Huko hakuna delay.
Unaenda hapo ukimaliza
Sava huko iko sawa.
inaenda kwenda mzee. Hakuna ati there is no 8 hours to download the file.
Yeah.
Pale ni one time. So because I think we are really tying you doing good to a blessing, which for me that is a form of corruption.
A blessing. Yes, that you are doing good so that you get blessed.
However you look at it. So Kama ungejua kuji blessing haungefanya kitu fiti.
Haina haja.
Unaona, nataka nifinyie bishop ama nifinyie pastor ama niende kwa kanisa nitoe maziwa ya kudevelop kitu ama ya whatever it is, even buying the pastor a car or something. But I don't want to do that and so that now I will feel I'm closer to God, or because of what I have done, Yes.
God will now favor you.
And even that makes some people have a lot of resentment because unaona, oh, God pia kwani
Nimfanyie vitu fiti hivyo Nini angalii?
mambo yangu ni nini? Na kuna mjinga hapa aendangi hata kanisa mzee, mambo yake tu inaendelea.
Niko sawa.
Eh? Sasa huyo unaonyeshwa ati huyo ako kingdom fulani. Ati huyo kuna ako side ile ingine mzee.
Oh. Na ata regret baadaye.
Baadaye mzee unakufa unamuacha, bado mzee ananawiri anaenda.
Ukingoja regret.
Yes, because probably the person, when they also do their own good deeds, they have a way of serving God.
Yeah.
Eh? And so mambo, yes, because unashangaa what is it?
So you will live in bitterness forever. Ni nini yako iwaka?
Ni kama hii ma message zangu ni nini?
Nazifiki.
Angel Gabriel tu ni blue ticks. Eh? Na kuna mori hapa mzee akuangi hata mtaani na mambo yake inaenda fiti. So it brings a lot of conflict even in the society.
Yeah.
Ni venye tu it's unspoken.
Watu hawaongei.
So I think we need to be careful.
Na ule jamaa
Watu wacha, because mi sitaki kuambiwa ati fanya hivi ndio Mungu akufungulie mlango. Yaani wewe umekuja ukanisoma ati ukaona mlango zangu zimefungwa juu sijafanya hivi. Sijui kama unanielewa hiyo dunia tunawekwa.
Nakupata. Yaani ushajua ni nini the missing card.
Eh? Eh. Yes.
Fanya hivi kutafunguka.
Eh? Eh.
Nikaa ni kwani ni
Wacha tulearn muzo kuworship Mungu genuinely.
genuinely, eh.
Yes, there's no expectations. In any case, as a believer, we are told we worship him.
Yes. He created us to worship him.
Ndivyo. Yes, mambo ya blessings ni yeye anapanga. Atapanga kama atapea Cliff, apee Sam, apee Jemo, apee nani.
Yeah, atapanga.
Hiyo ni mambo yake kupanga. But hii kitu ati there are people who can influence him.
We yako ni yeah. To change his mind.
Yes, and not bless this guy and to bless you because you have done XYZ.
Something to that guy.
No. That is hiyo kitu mzee.
Kizaza.
Kidogo tuangalie. Tujiangalie. Unajua kuna mambo leo rais aliongea mambo ya FGM. Unajua FGM?
Female
You don't know what it means.
Ile ni kupigwa ile genital mutilation, yes.
Female genital mutilation. Yes, so you know there are some communities or some men for that matter. There are some communities who do it to young girls even before they finish school. Na kuna pia wazee wanasema ati njia ya kufanya mbimbi atulie ni akitolewa naitwaje cut out. So today he said something very important. Na kama umekuwa kwa the game for how long?
I've been in the industry for the last I
Ulifanya hivyo how many on average, how many years?
think for more than a decade.
For more of the decade, you've been in the game.
Yeah, I've been in the game. Yes.
That is very good information.
Yeah.
Watu wajue kuna 10 years experience.
Experience.
So he said that men should be against FGM because you know what it is.
Yeah.
FGM destroys everything that would be good in a woman, even if it is for selfish reasons, because we are the ones who enjoy. Umesikia hiyo mambo?
Yes.
Hmm?
It is for selfish reasons.
Yes, yani wewe ndio unafaa kuprotect mambo ya Rosecoco isichezwe na mtu yoyote asijaribu.
Isichezwe nayo. By the way ni sisi.
Eh?
Come to think of it, by the way ni sisi.
Sababu unajua inasaidia sana.
Sana.
Iko na mambo inaleta mambo ambayo ni mzuri. Eh?
Juu una imagine jo, kama haingekuwa hata we mwenyewe personally mi singe enjoy.
Hauta nice.
Ah.
Wewe ni wale wanatakanga kuona reaction in every action.
There should be a reaction.
Ukienda ukirudi, masauti nini, yani mambo Inapangwa vile inafaa kupangwa.
Si ndio? Sasa kama hakuna jo tena hata mnaweza kosana na mtu.
So anachanua wale majamaa. Unajua sasa I think socialization inafaa kuanza pale kwa hii kitu, bado ianze kwa wazee. Lazima pia wakuwe trust kuanza kufurahisha mama wao ama wasichana, ule girlfriend nini, vitu kama hizo, so that they can appreciate the power and the importance ya hiyo cutout.
Yes. The importance. Yes.
Haifai kumesiwa na mtu yoyote.
Hata kidogo.
Na huko ocha, sababu there are people who goes there to educate na nini na nini, waache tu kueducate wamama. And I think this is a very good conversation coming from the president.
Yes. Yeah.
Waanze pia kuambia wazee. Unajua wazee ni lazima wajue umuhimu ya hiyo kitu.
The importance. Juu akishajua the importance of it, wataiprotect.
Sasa unajua kuna wale wanafikirianga ati ikiwa mama atataka sana na kama sasa ati ya huko atatafuta usaidizi. That is the mentality, yes, behind, and it's a very
Mentality behind backwardness.
kuna jina hata inatumika ya hiyo kufikiria hivyo, hiyo Stone Age, the Stone Age thoughts and mindsets.
Your design. Stone Age thoughts. Yeah.
So I think it's a very good conversation. Kwanza venye ameambia watu mjue hii kitu ni yetu.
Yeah.
Hii kitu tuna enjoy pia sana. Ni ya wasichana, ni yao. They have the right to their bodies.
Yeah.
But if they have it and you happen to have a good relationship with someone, you'll enjoy more if that thing is there.
You will enjoy. Is there. Compared to when it's not there.
Yes. Lazima watu wajue if you have been in the game, you know.
Kweli.
So hiyo ni mambo ambayo pale juu pia hapa town kuna watu wanaifanya chini ya maji.
What? Aje?
Atiaje? Wewe.
Tao. Hiyo kitu haiko tu kwa maocha ocha zile maocha deep huko zenye ni na ni maculture za.
Kuna watu wanatembea sana kama wana. Na inafanyika.
Lakini mi naweza jua kama hamna.
Kuna watu hata wanafanyishwa wakiwa wazee. Wacha hata kuliko wakiwa wayang.
Yo.
Ati unaweza jua kama iko.
Mi naweza jua kama mtu ana.
Mzee unaendanga Discovery, unaendanga
Lazima ni check. Uko na ile ule mtu alikuwa anasema hapo that their husband inspects their private part every day akirudi kutoka mboka.
By the way, I saw ati akirudi wanataka kuangalia kama imetumika na mtu mwingine. Lakini hiyo ni ujinga mzee, utakufa jo. Ile marking ndio kidogo sijui. I think and I think we have said this earlier. I think watu wangepigwa ndio imalize hizo vitu za kutaka kuangalia. Nisikia si pia ati kama mzee kama huwa ana inspect. Pia kuna wamama wananusa.
Wamama wananusa nini?
Swale.
Mjwanga.
Unafika mtaani, mama anajifanya anataka kukupatia mswaki, kumbe anataka kusikia
Unanusaje? Kupiga mswaki. Kama kuna a foreign, kuna samaki inanuka kwa umbali.
Ama kuna tilapia ingine imepatana na njua.
Hiyo ni nini inanuka?
Ama zikieka sabuni. Umeenda hapa.
Oh, kasabuni pia.
Asikie imeoshwa, imetoka tu kuoshwa
Ni safi.
Chuma safi mbaya.
Kwani njwanga inafaa kunukaje?
Sijui sasa. Sasa ni si unajua tuliambiwa kuna watu kwa nyumba zao wanaogopa kuoga. Yaani huwezi toka mboka saa hii uingie mtaani uingie shower na ni kwako.
Immediate, huwezi toka job uende home uoge. Kwa nini?
Ati ukifika yani lazima kwanza ulete like some negotiation or some talks justifying why you need to take a shower immediately.
That So if you take the shower, someone will suspect that
You are somewhere that you need to shower very fast before you can be close enough to them so that they don't feel any smell of anything.
you don't any foreign. But yeah, I was somewhere, I was working and I'm sweaty. I need to shower.
Unajua watu wengine wanauzwa sasa, ukipatana na ule mtu mlikuwa naye activities za huko nje, kumbe mzee alikuja amepiga marashi ingine noma.
Yeah. Imebaki kwa ngozi.
Sasa na wewe katika ile harakati ya operations Uko na marashi ingine Foreign sana na ni powerful.
Umewachwa. Foreign. Yenye hata ikioshwa bado itabaki.
Iko kwa shati yako imeshika mzee.
Juu ulihug ule mtu.
Hiyo iko kwa skin mzee.
Kwa ngozi.
Wanasema unaweza piga hata waba ikatae kutoka. So mambo ni mingi, mambo ni mingi. So but hiyo kitu ya ati kuoga mtaani ni ngori. Ti umejulikana vile unaoganga.
Uko na
Na upendangi kuoga mara mingi.
Yeah.
So leo mbona umerudi ukataka kuoga?
That's why it is very dangerous for any man to have predictable schedules of some things.
Sasa tu kwa unpredictable, unaweza oga anytime.
Naweza oga hata 5 a.m.
Unaweza tulia mtaani uamuke uoge.
Acha nioge. Ama naeka token naingia bafu.
Lakini sasa hiyo si ni maisha ya kuteseka. Why are you living as a slave in your home?
Sasa kama mtu ana ukioga anakushuku.
Sasa utabidi usioge ndio usishukiwe.
Asikushuku.
Umetoka huko umedance reggae mzee, unajua venye huko na mahali ulikuwa kusikia reggae. Mpaka mwenyewe ulikuwa ukienda unajua venye unanuka.
Unafanyanga hivi?
Kulingana na how crowded it was. But sasa tufikie mtaani ulale hivyo ndio kusikuwe na ngori.
That's slavery.
Eh?
Hiyo ni mateso hiyo.
Na tena ati kama uko nje mahali ukioga lazima ukae kama hujaoga.
Lazima ujichafue kidogo yani. Lazima upande stairs mbio usweat.
Ama nilisikia kuna kapombe mnajimwagilia.
Ama kapombe kana tisha, kananuka sana.
Kanatisha, tunajimwagilia.
Kuna unajua kuna chwara.
Unaenda tu mpaka unamwita weka hizo nguo hapo.
Unanuka mlevi. Unanuka mlevi.
Kumbe ni cover.
Hapo kitu inaweza kuuza labda masikio. Masikio nini? Ndani.
Masikio hufanywa nini?
Masikio unajua ukioga for the next 10 15 minutes ama 20 ama hata 30 masikio ubaki na maji.
Kwa hivyo ukioga nje unakaa kama wana masikio zikauke.
Lazima umake sure ime dry bro.
Nani huyu anaenda kukuinspect masikio?
Wewe hujui hawa watu. Mzee anaweza kuingiza kidole masikio ajue kama umeoga.
Kwa nini akudunge kidole kwa masikio?
Si anajifanya ni romance.
Romance gani hiyo ya kuniweka kidole kwa masikio?
Hujai lamba masikio? Sikuna mpaka watu lamba mtu masikio.
Wazo akienda kulamba anaona tumaji.
Anajua
Anasimama kwanza, sema let's first deal with
the water issue in your ears.
in your ears. So yes, I think what men needs to become ambassadors of protecting the girl child, especially on those issues of FGM and also talking about them.
Yeah. True.
Because sidhani hiyo kitu ndio inaweza fanya mtu ati asitake kulala na mtu mwingine.
Hakuna kitu kama hiyo. Kama anataka kulala na mtu mwingine bado atalala na mtu mwingine.
Ndio pia imejulikana watu ambao hawana na wamekuwa notorious kama ati hiyo ndio kitu. So it's not about that, because the decision to do it is come from the mind.
Yeah. Not from the cutout.
Yes. Hata wewe ndio ukulane si
Si njwanga ina
lakini njuanga iko na akili yake.
kuna time inaweza ile overpower.
Inaweza overpower the main brain. It cut communication. It go rogue.
Hiyo selfishness ni mbaya sana juu inamaanisha kungekuwa na kitu inaweza fanywa mtu azibwe hata nini kabisa ikuwe hakuna, hao watu wanafanya FGM wangefanya hivyo. Ni venye uwezi ziba tu.
Kuna watu wanafanya hivyo bro. There are some people who used to do those cruel things.
Sasa haje na uwezi.
Yes.
Ndio tu mtu asikuwe na mtu mwingine.
Wanabakisha pale ya kunyora.
Ai.
Kuna watu walikuwa wanafanyia wanawake vitu mbaya sana.
That is madness.
Yes, so there are people who, na kuna watu in their, wana insist lazima hiyo kitu wana feel wakiwa na power. Hadi kama wamama wataki mambo ya sekete. Ni vizuri wamama wataki.
Kweli.
I think it's a very, very positive thing.
Yeah. Hiyo mambo ya nini tuachie tu mbuzi, kuku, vitu kaa hizo, lakini sio binadamu.
Si ndio?
Yeah, man.
Yes. Watu wa miraa, jamba and other cut substances.
Yes.
Win for farmers as senator moves to declassify miraa as a drug.
Inakuwa declassified.
So Meru County Senator Kathuri Murungi Has proposed the removal of miraa from the existing drug list. In the Narcotic Drugs and Psychotropic Bill 2024, fronted before Parliament, Murungi explained that miraa was on NACADA list of drugs because of two substances. These substances is a cathinone and cathine, which he wants the two substances to stop being classified as psychotropic substances. A psychotropic substance affect the functioning of the brain and causes a change in behavior, awareness, moods, thoughts and feelings. Is that true?
Moods, thoughts and Very true.
feelings. Eh?
Very true.
Behavior awareness ni kuwa rada. Mfungua macho mzee uko rada.
Mimi nilimuonea mbali.
Nilisikia nikajua mahali anaenda, nikaondokea hiyo uji. Nikaona mimi hata nishukishia hiyo ni moods. Akili yangu ikaniambia it's time and feeling.
Yeah.
So he noted that miraa is a recognized crop and a source of livelihood for many Kenyans, and he noted that the current law blocked farmers from fully reaping from the crop. So wanasema hiyo kitu ikuwe revised na iache kuwa yes.
Kukuwa classified as a drug.
Miraa is among the cash crops in Kenya, which are exported to foreign countries such as Somalia, Mozambique and Angola.
Aya, miraa inauzwa Angola?
Naona, yes.
Inakuwa exported to Angola?
Yes. And we are also set in February, the AFA chairman, that is Agriculture and Food Authority chairman, Corneli Serem, confirmed that Kenya was set to export the crop to Israel.
Eish, hiyo inaweza kuwa noma. Waisraeli kule wapige jaba yao safi.
But you know they have, eh?
They plant.
Bro, unajua wacha hii jaba juice watu wanakunywa hapa.
They grow.
Jaba juice ile iko Israel ni mingi sana vile hujui.
What?
Yes. They even have a lot of farms. Na wanaiprocess.
Na mbona kwa hivyo ile time Yesu alikuwa alifast 40 years, labda alikuwa jaba bro.
At 40 years, haezi 40.
40 days, 40 days. And 40 nights hakuwa analala.
Hiyo ni ile siku
Israel kuna jaba. Na mbona hapa tunaikashifu sana hivyo na
Labda ndio Mossad wanakuanga rada ya kila kitu.
Na mbona tunaikashifu hapa kama huko mpaka nini wana nini hivyo?
No, you see the abuse ya hiyo kitu hiyo unasikia inaitwa hiyo cathinone and cathine ndio blunder.
Yeah. Kathin na hiyo.
Unaona, because it's a very good thing, iko na benefits zake, but pia ikiwa abused, wewe kuna watu unajua kila siku lazima akule jaba.
Yeah. Lazima ukule.
Asipokula jaba
Ako sawa. Na hiyo inaweza kuaffect sana. Yaani huwezi postpone kukua jaba.
Kwa mipango zako zote jaba na veve iko mahali.
Lazima.
Na ni lifestyle, eh?
Yeah.
We are hatutukashifu mtu yeyote, by the way. Unajua choices kila mtu kuna venye anapanga.
Kweli. Kweli.
So I think it's a good direction because in any case veve imekuwa ikikulwa sana.
Sana sana.
And I think pia itakuwa a good alternative since bars zimetolewa nini sasa
Zimetolewa maeria.
Watu wakule veve na jaba kidogo.
Juu ni baa zina nini, si mabase. Base ziko bado.
Pia hizo zitatolewa.
Base zitatolewa.
Hakuna drug itakuwa inauzwa. Kitu yote iko classified kama alcohol na hizo vitu. Kuna kitu itakuwa inauzwa zile places ambazo ziliambiwa.
But we are jaba is one of the cash crops zenye inaweza tupeleka sana mbali in terms of ile export, kuinua agriculture yetu, watu wakuwe na maziwa, inaweza saidia sana. Don't you think so? Mpaka tukifika hiyo level ya kuiprocess kabisa, yani kue unaweza buy hata jaba juice kwa super. Yeah? Unatumwa na mzae.
Penye watu huchukua ma Red Bull manini, unaenda kama
Ama madhako anakutuma, chukulia jaba juice fulani uniletee. Naenda chama.
anaenda chama roho ikipiga. Anasema kuna vitu anataka kuambia wamama hiyo siku.
Na hataki kuwadanganya.
Anataka kuwa forthright. Sindio? So that's the information and I'm really keen to follow up on that to see how it goes.
That's good news to the farmers and users also, yeah.
Yes, and users also. Si ndio?
So wacha tuone, especially in terms of products development is a good thing. Wacha tusikie hiyo mambo.
Yeah.
A lot of things happening in the music industry.
Yeah.
Embarambamba, uliona performance yake kwa function nyingine, sijui kama ni huko Umasaini wapi mzee.
Amedu? Bro.
Eh?
Huyo jamaa ukimuita event, just make sure you had talked to your event organizer about the tents.
Eh. About what?
Zile za mzee. Mwambie at some point kuna jamaa anapanda juu ya tent.
Tente yako. Alafu atengenezwe mapathway mahali ya kukimbia, lazima kuwe na ma exit mingi.
Unajua pia event Embarambamba mzee ana perform inafaa inayo kwa mzee zile zinaitwaje zile manini fulani za yellow zinawekangwa barabara ikijengwa. Hizo hiyo yellow tape.
Kwa nini?
Si kuonyesha ni wapi ufai kusimama, kama zile za rally.
Ukisimama hapa anaweza kugonga.
Ni kwa njia.
Dangerous point.
Ya hii ni njia ya Embarambamba.
Performance yake lazima ikuwe na maji na dust.
Matope nini.
So leo nimeona ni kama yes, I think he will not be banned because I saw nini, kuna ule mwecha anaitwa Osoro, Silvano Osoro aliorganize meeting yake na Ezekiel Mutua.
So hawezi perform corporate. Alipanga?
Yes, I think we met. Tunafaa kujua waliongea nini.
You know, he says you misunderstand his songs.
Yes.
Hiyo anasemanga
Kama hiyo alikuwa na perform huko nini, huko Umasaini anasema Yesu nipe connection.
connected, niko connected.
Ako kwa wifi ndani. Password ni JESUS 123.
Ukuwe connected.
Ndio hiyo mzee. Sasa yeah, there's a lot of happening.
Yeah.
Kuna nini? Ni pia kuna pia leo niko kwa koti sitoki hapa, kwa hivyo we Mutua we kama
Weekend itakuwa mrefu hii. We kamu. No nene.
pia amesukuma Mutua pale Kotiko. I think
Wanaulizananga nini hao majamaa?
they are fighting for the industry. From ukiangalia kila mtu ana claim ana fight for the industry.
But see the agenda is same ama si same?
No, si ndio nasema. No, people can still like, it's like political parties. You know, this one can have this ideology and this one have this ideology.
Oh, another ideology.
So we are waiting to see whose ideology is the best. But nani inasemekana kwa allegations Mutua alikuwa ameita Nonz fugitive. So Nonz amempeleka Kotiko. They have a lot of things. For me, what I'm saying is that I hope all these conversations will end up to musicians getting their truthful royalties from MCSK.
Reddington. Yeah. Yes, isikuwe tu ni yeah.
Yani hiyo kitu yote ifanyike, whatever, let them sue nini nini, kila kitu ifanyike, lakini ifikie msanii.
Nice. But isaidie msanii. Agenda is ni kusaidia msanii.
Yes. Unaona?
Kweli.
Yes, so I would say it's good for the industry. We are following up.
Yeah.
Kuna conversation ingine nasikia about international Kenyan artists and not international Kenyan artists.
Kenyan artist.
Hizo conversation zote nikizifuata, tunataka tu kuona mawimbo mingi za kwenda international.
Kweli.
Eh?
Fan asikie ngoma.
Yes, but let's not forget that we have Sauti Sol. If we talk about watu wamepiga matua nini nini internationally manini na nini, Sauti Sol, na pia there are also very many artists pia wamepiga matua international.
Yeah. Yeah. Kwa show ya Calvo nilisikia akisema wako France.
Hey, ni Bien. I think it's Bien who is doing the tour.
Oh, Bien, Bien ako
Kuna tour fulani anapiga ya Europe. Na pia kuna moja walipiga ya Stato. Pia tushaona wasanii wengi wakienda majuu.
Kweli.
So I also want to understand this international.
Nyash alitoka majuu akakuja kuimba huku. Oh.
Lakini pia anaenda tour huko.
Pia anarudi anaimba.
Sahi I think akitoka huko alikuwa ametoka mboka ingine ya malori, sasa anarudi akiwa
Akiwa msanii, akiwa superstar.
atawambia Uhuru Gardens tuko jaba.
Ilikuwa
So that conversation for me, I want to see it adding more competition in terms of people doing records which are internationally recognizable. Unanielewa?
Yeah.
Nataka kuingia Nimesafiri niingie club fulani haijulikani.
Usikie ngoma ya Mkenya.
Unaona venye tunasikizanga hizi mangoma za watu, mzee, hata usikii kitu. Dan, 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 na, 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 na. Hakuna mzee, hata hujui ni nini jo mjamana.
Unajua unaweza jiuma ukijaribu kuimba.
Unaona? Nigerian. So for me, why I love the conversation is I want to see our musicians competing with the likes of Burna Boy. Yani hiyo level mzee.
Yeah.
Huko yani hata performances sasa za watu wetu wakienda pia sasa tusikie kuna stadium mzee imelokiwa mahali 60,000.
Wasee wanasikiza ngoma zetu hapo.
O two stadium yani mtu. So it's a good conversation.
Yeah.
Watu waje tu kupick the negative side of it.
Yes. Tukumbuke agenda ya hiyo conversation.
Na unajua the banter is good. Yes, let's remember that we need to take our industry international, whatever it is, and whatever international means to as many people as possible.
Yeah. Na ni joint efforts, sio kubishana.
Si ndio?
Yeah.
Na watu washindane na muziki.
Yes.
Hiyo conversation tunataka diss track more.
Yeah.
Kuna mtu atatolea mwingine diss track iende pia international.
Kweli. By the way, diss track zimekula hata si mamziki mingi tunajua ni madiss track.
Yes. But it has to, lakini lazima ikuwe intelligent.
Sana sana sana.
Yes,
Wewe huwezi diss mtu na upuzi.
si lazima nikwambie wewe shosho yako nini ya. So all this conversation about our industry, for me I'm looking at it, I want it to bring something positive.
Yeah.
Because mzee, hiyo industry iko na milk.
Maiko na maziwa.
Ikipangwa vizuri milk ni mingi. And there are people there who've made a lot of money from it.
Yeah.
And it needs to trickle down. Yani wacha, I'm looking for that positive competition of guys chucking out nice songs, nice songs, nice songs. Na zote mzee tuanze sasa kabisa kupigana na hiyo soko ya huko juu.
Yeah, man.
But we already international.
Yeah, we are.
Yeah, we have some of the best artists, I would say, in Africa.
Yeah, true.
Yes.
That one I agree, because I can name Kenyan songs that I love.
Yeah. So, kwa game tuko ni kupanga tu, tupange kazi kidogo nini nini hivyo hivyo.
Ni kupanga tu. Na tuache siasa mingi. Tuache kucopy our friends.
Tupange. Tuaje mambo ya mandovu na mazimba.
Tuache siasa mingi.
Si ndio?
Tuimbe.
Kesho ni siku.
Kesho ni weekend inaanza, tuonane Jumatatu.